Uliongoza kamati ya katiba na sheria ya Bunge, ukakutana na Wazanzibari bwawani pale. Ulitusikia sote Mheshimiwa Mwenyekiti, bahati mbaya siku nilikuwa mgonjwa, nilikuwa naumwa, lakini wenzangu wa pande zote mbili walikuwa wakitetea na kulalamika, vipi tumeburuzwa miaka 50, umefika wakati kuweka misingi ya usawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri kama mwenyewe unajiuliza leo ile spirit, ile nguvu ile ya upande wa wenzetu imekwenda wapi hata wameufyata hapa Dodoma? Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna rekodi si ya Hansard tu, kuna rekodi hata ya CD, kuna rekodi hata ya CD, na ukitaka Mheshimiwa Mwenyekiti nitakupatia ya semina ya Baraza la Wawakilishi iliyoitishwa na Mheshimiwa Spika wetu, namshukuru sana Mheshimiwa Paul Kificho, ambapo mawaziri na niwataje watatu waliosimama pale katika mfano, waliotupa mifano ya jinsi gani wamedhalilishwa katika mfumo wa muungano uliokuwepo ni Mheshimiwa Dr. Mwinyi Haji Makame, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman na Mheshimiwa Omar Yusuf Mzee. Leo kimewapata nini Dodoma sijui Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini wote Mheshimiwa Mwenyekiti, wote na backbenchers wengi tu Baraza la Wawakilishi walikuwa wakionyesha jinsi gani mfumo huu ulivyokuwa hautusaidii Zanzibar na umeifikisha Zanzibar kukwama huu mkwamo ambao inao leo. Kuna siku Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mwenzangu, tunajadili mswada wa kurekebisha sheria ya utalii Zanzibar. Nikapendekeza neno moja tu kubadilishwa kwamba kipaumbele cha ajira katika sekta ya utalii, kwa sababu sekta ya utalii sio swala la muungano, kisiwekwe ni kwa Mtanzania, kiwekwe kwa Mzanzibari, kwa sababu utalii ndio roho ya Zanzibar. Tukakataliwa. Mimi na Mheshimiwa Shabakari tulitoka nje ya Baraza la Wawakilishi akikasirika kwamba wenzake wamempinga. Leo tumekuja hapa ni ufyatu. Hoja yangu mifano hii Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kitu gani? Ni kwamba kwa tabia hii Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba tunapokuwa kwa Zanzibar tunasema mengine, tukija Dodoma tunaufyata, Wazanzibari watatuhukumu. Wazanzibari watatuhukumu Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, mambo haya ya muungano tumeanza na mambo 11, lakini ukiyanyumbua kwa hakika si 11, kwa sababu kuna baadhi ya mambo. Kwa mfano Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lililotajwa kwa jambo la 11,
Tulivu tafadhali, tumsikilize.
ukilichambua jambo la 11 Mheshimiwa Mwenyekiti, lile si jambo moja, ni mambo manne. Limeorodhesha bandari, usafirishaji wa anga, posta na simu. Kwa hivyo hii si jambo moja, ni mambo manne ndani ya kifungu kimoja. Yalikuwa 11 asili, yakaongezwa yale ya asili. Mheshimiwa Mwenyekiti, katiba na serikali ya Jamhuri ya Muungano, mambo ya nje, ulinzi, polisi, mamlaka juu ya hali hatari, uraia, uhamiaji, mikopo na biashara nje, utumishi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano, kodi ya mapato na kodi ya mashirika, ushuru wa forodha na kodi ya bidhaa, bandari, usafirishaji wa anga, posta na simu. Hayakutosheka Mheshimiwa. Miaka 50 mamlaka mengine ya Zanzibar yamechukuliwa. Moja la kwanza kabisa lililoongezwa mwaka 65, mambo yote yanayohusika na sarafu na fedha kwa ajili ya malipo yote halali pamoja na noti, mabenki, fedha za kigeni na usimamizi juu ya mambo yanayohusika na fedha za kigeni, leseni za viwanda na takwimu, elimu ya juu, mali asili ya mafuta pamoja na mafuta yasiyochujwa ya motokaa na mafuta ya aina ya petroli na aina nyinginezo mafuta au bidhaa za mafuta na gesi asilia, Baraza la Taifa la Mitihani la Tanzania na mambo yanayohusika na baraza hilo, usafiri na usafirishaji wa anga, utafiti, utabiri wa hali ya hewa, takwimu, Mahakama ya Rufaa ya Jamhuri ya Muungano, uandikishaji wa vyama vya siasa. Mheshimiwa, haya ukiyakubali manake Zanzibar tumegeuza ufurutupu, tumechoka, hatukubali tena. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mlango wa kunyang'anya mamlaka ya Zanzibar haukuishia hapo. Katiba hii Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 64(4) imeweka kifungu tunajiuliza mamlaka yake imeyapata wapi? Na katika hili maoni ya Baraza la Wawakilishi ambao wengine leo wamefika kumsulubu Mheshimiwa Spika wetu Paul Omer Kificho, ambaye aliongoza kuandika, akasema katiba mpya isije ikawa na utaratibu kama uliomo katika kifungu cha 64(4) ambacho kinafanya bunge linaweza kutunga sheria tu juu ya jambo lolote ikasema itatumika Zanzibar na jambo hili likawa la muungano. Huu si utaratibu, ni kunyang'anya mamlaka ya Zanzibar kwa mlango wa nyuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, na baadhi ya mambo nitoe mifano yaliyonyang'anywa kwa kutumia ibara hii ya 64(4). Pana sheria ya tume ya haki za binadamu na utawala bora ilipitishwa kutumia kifungu hichi. Haki za binadamu na utawala bora si swala la muungano.
Kuna sheria ya uvuvi wa bahari kuu, si swala la muungano, imepitishwa kupitia kifungu na nyingi nyingine. Profesa Shivji anasema zinafika sheria 40 ambazo zimepelekwa kutumika hadi Zanzibar wakati zinahusu mambo ambayo si ya muungano kwa kutumia ibara 64(4). Mpaka lini Wazanzibari tukubali kunyang'anywa mamlaka yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, athari ya mfumo huu wa mamlaka umeingia hata katika eneo ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti ni eneo lako la sekta unalosimamia kiwizara, swala la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukichukua masuala yasiyo ya muungano kwa mujibu wa Articles of Union na hata katiba hii Mheshimiwa inatambua hivi kwamba mambo ambayo si ya muungano Zanzibar inaambua kwa mujibu wa Articles of Union ina exclusive jurisdiction, manake mamlaka kamili. Lakini kwa sababu ya utekelezaji wa swala la mambo ya nje linavyoendeshwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, imepelekea mambo yote tukifika katika mambo ya nje yanakuwa ya muungano, liwe la muungano liwe si la muungano. Nitatoa mfano Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, katika eneo ambalo ulisimamia wewe katika wizara yako kisekta, Wizara ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki unataja mambo 17 maeneo ya ushirikiano. Katika yale ni mambo 4 tu katika Jamhuri ya Muungano ndio mambo ya muungano. Mambo 13 si mambo ya muungano. Sasa unajiuliza, Jamhuri ya Muungano inapata wapi mamlaka ya kuifunga Zanzibar na kuiamulia juu ya mambo yale 13 katika Afrika Mashariki? Na Mheshimiwa Mwenyekiti, niyataje mambo ambayo unaweza ukasema ni mambo ya muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala katika mkataba wa Afrika Mashariki ni ushirikiano katika mambo ya fedha na uchumi. La pili, uhuru wa mtu kwenda atakapo, uhuru wa huduma za kazi na haki ya ukaazi. La tatu, mahusiano na jumuiya za kikanda na za kimataifa na washirika wa maendeleo. La nne, ushirikiano katika mambo ya siasa. Haya ndio mambo angalau hata kama unakubali mambo hayo, ingawa mimi sikubali kama yote ni sahihi kwa maana ya muungano, yamo katika orodha ya mambo ya muungano. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo haya 13 niyasome hapa. Haya katika Afrika Mashariki, Zanzibar mamlaka yake. Kwa nini Zanzibar haijawa mwanachama wa Afrika Mashariki? Kwa sababu ya mfumo wa muungano uliokuwa hivi sasa hivi. Leo Tanganyika iliyovaa koti la muungano inatuamulia katika mambo ya 13. Tutakubali wapi? Hatukubali, hatukubali, hatukubali Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwanza katika hayo, ushirikiano katika kufungua milango ya biashara na ukuzaji wake. Biashara na ukuzaji si mambo ya muungano. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ushirikiano katika maendeleo ya uwekezaji na viwanda. La tatu, ushirikiano katika uwekaji viwango, uhakika wa ubora na upimaji. La nne, ushirikiano katika miundombinu na huduma. La tano, ushirikiano katika uendeshaji wa rasilimali watu, sayansi, teknolojia. La sita, kilimo na uhakika wa chakula. La saba, ushirikiano katika usimamizi wa mazingira na maliasili. La nane, ushirikiano katika usimamizi wa utalii na wanyamapori. La tisa, afya na masuala ya kijamii. La 10, uimarishaji wa nafasi ya wanawake katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii. La 11, masuala ya sheria na mahakama. La 12, sekta binafsi na asasi za kiraia. La 13, ushirikiano katika maeneo mengine. Haya Mheshimiwa Mwenyekiti, 13 katika mkataba wa Afrika Mashariki si mambo ya muungano. Katika mfumo wa serikali mbili, Zanzibar haitaweza kujisimamia. Hatuwezi kukubaliana na mfumo huu kabisa unaendelea kudhalilisha Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Imebaki dakika 5 sasa.
Nitajitahidi nimalizie Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ilitoka hoja kwamba mambo haya hata Rais Jakaya Kikwete alipokuja hapa alisema kwamba yamekuwa yakipitishwa kwa utaratibu wa theluthi mbili za kila upande. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hilo si kweli. Mengi yaliyoongezwa Mheshimiwa Mwenyekiti yameongezwa kuanzia mwaka 64 hadi 77. Na katika katiba hii ya muda 65 Mheshimiwa Mwenyekiti, mnayo hapa na mtu anchallenge popote nimsomee, haikuweka sharti la theluthi mbili katika kubadilisha katiba kwa jambo lolote la kila upande, inazungumzia theluthi mbili ya jumla tu. Ndio kusema Zanzibar imekuwa ikiburuzwa miaka yote hadi ilipokuja katiba mwaka 77. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mfano hai ni suala la sarafu na benki namna ilivyoingizwa katika mambo ya muungano. Na katika hili Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nivumilie kidogo nisome jinsi suala lilivyoingizwa katika mambo ya muungano. Nasoma Hansard ya tarehe 10 Juni 1965. Mheshimiwa Mwenyekiti, tizama kama kuna nia njema, kwa nini kuna kuficha ficha? Tizama makamu wa pili wa rais anaposema tarehe 10 Juni 65. Mheshimiwa Rashid Mfaume Kawawa anasema, na namnukuu, Mheshimiwa Bwana Khatibu, naomba kutoa hoja kwamba bunge likubali sasa kufanya shughuli fulani ambazo hazikuoneshwa katika order paper. Serikali inayo miswada miwili ya sheria, Bwana Khatibu, ambayo ni ya muhimu sana na ambayo serikali ingependa ipitishwe leo.
Ili sheria hizi zianze kutumika kesho. Miswada yenyewe wajumbe watagawiwa sasa hivi, lakini ningependa kueleza kwamba hatukupenda kuiweka shughuli hii katika order paper, kwa sababu order paper kila siku hutolewa asubuhi na mambo yaliyomo katika miswada hii yalikuwa ni mambo ya siri. Kwa hiyo kama miswada hii ingeliwekwa katika order paper toka asubuhi, siri ingekuwa imetoka mapema mno kabla ya wakati wake, ndiyo maana ikazuiliwa mpaka sasa hivi. Mwisho wa kunukuu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, unajiuliza swala la katiba ni swala la wananchi. Palikuwa na siri ya siri inafichwa nani? Ikiwa kuthibitisha mkataba wa muungano 64 ilifanywa wazi na ikatangazwa na Hansard zipo hapa katika bunge la Tanganyika, kwa nini hii inafanywa siri? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, siri yake inaonekana zaidi ukiangalia jinsi baada ya kupitishwa tu kwa siri. Hasa Bwana Khatibu anasema, Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 10 Juni 65, wabunge waheshimiwa, kama mnavyofahamu kwamba jambo kubwa la katiba kama hili halina budi kutiliwa sahihi na mkubwa wa nchi. Kwa hiyo itabidi niahirishe bunge hili kwa muda wa dakika 15 ili kumpa nafasi makamu wa kwanza rais apate kutia sahihi. Kwa hivyo naliahirisha bunge hili kwa muda wa dakika 15. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, najiuliza palikuwa na kitu gani kikubwa? Maanake sarafu wakati huo bado imo katika Afrika Mashariki. Imeanza Tanzania kwa na benki kuu yake mwaka 66. Lakini palitegwa mtego gani hata dakika 15 bunge liahirishwe, apelekewe mzee Karume ambaye kishategwa kati ya saini kwanza kisha lirejeshwe? Na ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, wala sikatai, Mheshimiwa Karume kati ya saini na mswada nao. Lakini kama alifahamu alichokitia saini alikikubali, mbona baada ya kurudi Zanzibar tu waziri wake wa fedha Mheshimiwa Abdulaziz Twala kaanza kuandika mabarua lukuki ambayo yameripotiwa kwa wingi katika kitabu cha Profesa Shivji, akionesha kiasi gani asioridhika na Zanzibar ikang'ang'ania haki yake ya kuwa na sarafu la benki kuu katika Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, mifano iko mingi, lakini kwa sababu ya muda naomba nimalizie. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfano mwingine hai ni rais wa Zanzibar kuondolewa kwa makamu wa rais. Swala kubwa lilokuwa linanyang'anya mamlaka ya Zanzibar katika mamlaka ya muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, nao ushahidi wa Hansard. Mheshimiwa Mwenyekiti, namalizia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nao ushahidi wa Hansard kwamba mwaka 95 wakati huo mwanasheria mkuu akiwa Mheshimiwa Chenge, bunge lilifanya lipitishwe mswada ule unaomuondoa sababu kwa makamu wa rais kwa theluthi mbili ya jumla. Wala Mheshimiwa Chenge hakunyanyuka kumwambia spika huo si utaratibu, kwa sababu swala hili linagusa mamlaka ya Zanzibar, na kwa mujibu wa orodha ya pili ya nyongeza ya pili ya katiba, suala namba 5 ni madaraka ya serikali ya Zanzibar, linahitaji theluthi mbili ya kura kwanza.
Tayari muda wako Mheshimiwa Waziri.
Namalizia Mheshimiwa Mwenyekiti, namalizia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kusema kwamba wakati umefika, kwa dakika moja tu Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati umefika kufanya marekebisho haya ili tusije tukafika pahala tukakwama. Mheshimiwa Mwenyekiti, na nimalizie kwa kunukuu
Sasa huwezi kunukuu, time imekwisha Mheshimiwa.
dakika moja Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hapana, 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 hapana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nawaambia tu
Muda.
Mheshimiwa Mohamed Seif Khatibu katika kitabu hichi kawaongoza watu kwamba muungano huu wa dhulma hauwezi kukubalika. Mohamed Seif Khatibu kasema hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na nawaomba wajumbe wote wajue, nawaomba waheshimiwa wajumbe waone wakati umefika kufanya marekebisho ya muungano. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Waheshimiwa mtulie tafadhali. Naomba utulivu waheshimiwa. Waheshimiwa, tunaendelea sasa. Ni zamu ya kamati yetu ya mwisho, kamati namba 7.